Wakati duru la kwanza limetamatika kwa baadhi ya timu, lakini kuna nyingine ambazo tayari zishaingia kwenye duru la pili zikiwa na mechi 17, lakini wengine wameweza mechi 15 wakiwa wanaingia mechi zinazofuata za mzunguko wa pili. Kuna haya bana, ni ya muhimu kuyafahamu. Kwa nini nakwambia ni ya muhimu mno kuyafahamu, hasa vilabu vyetu hivi vikubwa vile vya Simba na Yanga? Je, wametokeza? Mimi ni Hassan Sadam, niko naye Florence Renato, tutakupitisha kwa kina kabisa kuweza kuyafahamu ambayo nimekuambia ni ya muhimu. Lakini kabla nikujuze tu taarifa njema. Hii ni taarifa njema kutoka Data Sports kushirikiana na Yas, wanakuletea ruta safi za 5G ambazo unajipatia hapa. Unajipatia internet safi kwa 250,000 bana, unajipatia ruta yako safi, vifurushi unalipa kuanzia kadri unavyoweza, kuanzia 70,000 na kuendelea. Ni wewe tu, karibu ndani ya Data Sports uweze kujipatia ruta safi, namba zinapitishwa hapo chini. Florence Renatus, neno kidogo kwa ruta za Yas.
Umesahau kitu kimoja. Hawana tu router za 5G. Data Sports hapa tunazo router mpaka zile za 4G, zile ambazo ni pocket. Yaani zile ambazo mtu unaweza ukazibeba.
Ukatembea nayo mfukoni.
Zile hata ukiwa unaogelea pale koko pale unaitia mfukoni huku unaendelea kustream.
Unaendelea kustream.
Kwa hiyo kuna wale watu wengine wapendi ile kubwa ile inaonekana kama vile mzigo fulani, kwa hiyo mtu anaweza akanunua ile.
Naam. Ubeba beba.
Kwa hiyo waambie watazamaji kwamba wawasiliane na sisi. Wewe kitu cha kwanza wasiliana na sisi.
Basi namba ziko hapo chini na wanaziona watazamaji.
Yes.
Florence Renatus nilianza kwa kumwambia haya ni ya muhimu baada ya duru la kwanza kuwa limetamatika, naweza nikalita duru la kwanza. Timu tatu pekee ndo zimeshacheza mechi 17, waliosalia wengi wao wamecheza mechi 16, 15, zikasema mzunguko wa kwanza umemalizika. Lakini kuna haya muhimu, takwimu ni muhimu kwa sababu unasema mpira lazima uzingatiwe takwimu, ndo za msingi mno. Takwimu ya kwanza au swali langu naloanza nalo Florence Renatus, wakati huu mzunguko watu wakiwa na mechi 16, 17, kinara wa mabao na mabao 8 pekee, Fabrice Ngoi kutoka Namungo. Wanaomfuata pale wana magoli 6-6, Seremani Prince Mpumelelo Dube na wengineo. Tuanzie hapo. Mechi 17, wengine 15, 16. Inakuwaje striker mpaka sasa anayeongoza kwa ufungaji ana magoli 8, wakati ukienda kwenye ligi nyingine Florence kuna watu unakuta hata mechi 10 tayari mtu ana hizi goli zaidi hata na goli 10. Shida yetu inakuwa kwenye swala la wafungaji ni tatizo.
Inawezekana ikawa hivyo kama ambavyo umeuliza kwamba pengine wafungaji ndio tatizo. Lakini ni moja ya kiashiria kizuri ambacho kinakuonyesha kuwa ligi yetu sio nyepesi.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Yaani kama sasa hivi ukienda Uingereza watu wamecheza game 30, mfungaji na magoli 22, Erling Haaland.
22. Ndio.
Ukienda nchini Spain mfungaji ana magoli 23, watu wamecheza game 29. Karibia, yani sio kila mechi, karibia kila mechi mtu anafunga, huyo mfungaji anafunga goli moja.
Ndio. Anafunga goli moja.
Kwa hiyo unaona, ungesema kwamba game 30 si mtu atawa na game na goli 40, sijui unanielewa, au goli hata 50, 30 ngapi kama ilivyo Bundesliga huko kwa Harry Kane, sijui unanielewa.
Ndio. Ndio.
Lakini ukija kwenye ligi yetu angalia mfungaji wa kwanza anakuonyesha yeye ana magoli 8, Fabrice Ngoi.
8 Fabrice Ngoi ndio.
Cha kwanza ndio hicho ambacho nimekwambia kwamba kitu cha kwanza kinaashiria ligi ambayo tunayo kwa sasa hivi ni ligi ngumu. Ligi ngumu kwa maana ya hamna mpinzani ambaye unakutana naye atakupa urahisi wa wewe kuweza kutikisa nyavu zake.
Kutikisa nyavu yake ndio.
Si unanielewa? Inawezekana ukafunga mara ya kwanza lakini asikuruhusu tena wewe ndio ukaja ukamfunga.
Ndio. Ukamfunga tena, funga tena.
Si unanielewa? Kwa hiyo ni moja ya kiashiria kizuri ambacho tunapaswa kuwa proud of nacho, lakini kinatupa maswali pia kwamba tuna wachezaji ambao sio mafinisha wazuri linapofika swala la kwenda kuzifumania nyavu, si unanielewa?
Ndio.
Lakini ukisema tuna wachezaji ambao sio mafinisha wazuri, inabidi sasa uende kwa kila mechi unaichambua kwa kuangalia hao ambao wamepata nafasi ya kufunga.
Ya kuanza kufunga ndio.
Manake inabidi uangalie timu za sasa hivi zimekuwa na wastani wa kuruhusu magoli mangapi angalau kwa kila mechi ambayo wanakuwa wanacheza. Unaweza kukutana nao wakicheza labda Simba na timu hizi zingine au Young Africans na timu hizi zingine au Azam FC, ndio unaweza kukutana na huo wastani wa timu kuruhusu magoli mengi sana.
Wanacheza ndio.
Timu ambayo imeruhusu magoli mengi mpaka sasa hivi ni Mashujaa dhidi ya Young Africans ambao walifunga magoli 6 if I'm not mistaken, si ndio?
Ndio. Sita, sita, sita bila ndio.
Anakuja JKT hapa alikuja akafungwa magoli matano, lakini haujakuta JKT kamfunga Namungo goli 5.
JKT naye alikufunga sita hizo matano. Ndio.
Hujamkuta Mtibwa, si ndio?
Labda kama goli 5 ndio.
Mtibwa akamfunga Tanzania Prisons goli 4. Kwa hiyo inakuonyesha ni ligi ambayo kuna ugumu wa matimu ya daraja la kati kutoa nafasi kwa mchezaji kufunga goli zaidi ya moja kwenye nyavu zao.
Ndio.
Inawezekana kwa wachezaji wa Young Africans na Simba na Azam Ikawa rahisi kwa wao kuweza kuzifumania nyavu zaidi ya mara moja, lakini ni ngumu kwa hizi timu zingine.
Ndio.
Kwa kwenye timu 16 toa timu mbili au tatu kubwa, alafu bakiza timu zingine 13, uziruhusu zenyewe zicheze zenyewe kama zenyewe, inawezekana ukaendelea kukuta mfungaji bora kwenye ligi yetu ataendelea kuwa na magoli machache sana.
13. Ndio.
Kwa hiyo unauona ukipiga vizuri hesabu unaona kuna ugumu wa timu za madaraja ya kati zinapokutana kufungana magoli mengi, si unanielewa eh?
Machache machache sana.
Ila kuna urahisi kidogo wa timu ya daraja la juu kama Young Africans na Simba au Azam kupata magoli mengi mbele ya timu ya daraja la kati.
Daraja la kati.
Lakini hapo hapo unapata pointi nyingine kwamba hakuna urahisi pia wa mchezaji wa Simba, Yanga au Azam hata timu yake kufunga magoli 6 na yeye akazifumania nyavu mara tatu au mara nne kwenye timu moja.
Hivi ndio tukakubaliana kwamba grafu inashuka ya wafungaji kuanzia miaka kadri ya miaka, kwa sababu mara ya mwisho alikuwa Meddie Kagere alifunga goli 23.
Si unanielewa?
Baada ya goli 23 tunaanza kushuka, tunaanza kushuka. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kama grafu ya wafungaji inaendelea kushuka.
Sasa hapo sasa ndo unarudi kwenye hoja yangu kwamba inakupa picha ya kuwa tuna ligi ambayo ina ugumu wa aina yake.
Ndio.
Ndio ambacho nimetoka kukuelezea vizuri kuhusiana na namna, kwa maana ya hauwezi ukageneralize kwamba hii iko hivi na hivi na hivi, lakini ukikata kwenye slice unagundua ya kwamba kuna urahisi wa timu kubwa kufunga magoli mengi kwenye timu ya kawaida, lakini sio mchezaji mmoja kwenye hiyo timu kubwa kufunga zaidi ya magoli 3 katika hiyo mechi moja.
Ndio.
Ila kuna urahisi, ni ugumu pia mwingine kuupata kukuta timu ya madaraja ya kawaida zinapokutana timu hizo kufungana magoli mengi sana.
Tukiwa tunasalia tunamalizia hapo kwenye, maana takwimu ni nyingi za ligi kuu. Tumalizie kwenye swala la mastrika hasa wazawa. Mara ya mwisho tulikuwa na George Mpole kama striker mzawa ambaye alifanya vizuri. Hadi sasa tunavyozungumza mastrika, unamwona hata huyu mwenyewe anayeongoza ligi Fabrice Ngoi sio raia wa Kitanzania, ni raia kutoka DRC ya Congo. Striker Tanzania tunapata wapi shida? Maana mara mwisho wengi niliwahi kuuliza wanakuambia ni John Bocco pekee. Wakisema George Mpole alikuwa ni wa muda, unaweza kusema ni kwamba alikuwa na fluke fulani akafanya vizuri. Tangu hapo alimekuwa tatizo. Sisi mastriker wa nyumbani.
Baada ya John Bocco, mfano hapo nikikuuliza, baada ya John Bocco Simba Sports Club striker gani mwingine ambaye amekuwa tegemeo?
Ndio. Utaona wengi ni wageni.
Wengi ni wageni.
Ndio.
Njoo kwa Young Africans.
Huo ni wageni, naweza kusema Yanga yenyewe imeanza kuwa na wageni muda mrefu sana.
Si unanielewa?
Ndio.
Ndo yani unakuja kule kule tu. Si unanielewa?
Kwa hatuwezi kuamini striker kutoka Mtibwa Sugar.
Yani ni hata Fabrice Ngoi ukimwangalia vizuri ni striker ambaye amekutana na anacheza na Mungu, si ndio?
Na Mungu ndio.
Amekutana na Young Africans hajafunga goli.
Ndio.
Amekutana na Azam hajafunga goli.
Goli.
Sikumbuki kama wameshacheza na Simba Sports Club.
Wamecheza naye, wamecheza nao na hajafunga goli.
Wameshacheza nao na hajafunga goli.
Ndio.
Ila amefunga goli alipokutana na timu
Za madaraja ambayo yako sawa nao, unaweza kutumia Kiswahili kile.
si unanielewa? Hata Saleh Karabaka, si anatokea JKT, si ndio?
JKT ndio.
Amekutana na Simba amefunga goli? Afanya.
Hajafunga goli.
Amekutana na Young Africans amefunga goli?
Hajafunga goli.
Hamna. Amekutana na Azam Sijui unauona ugumu ulipo.
Hajafunga goli.
Kwa hiyo kuna level fulani za ushindani ambazo wanakutana nazo. Ukikutana na timu ambayo kidogo wanawezana, inawezekana ikawa rahisi wao kuweza kufunga goli.
Kufunga goli.
Ukikutana na Simba na Yanga na Azam, sio rahisi kukupa hata nafasi mbili za wewe kufika kwenye lango lao. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kwamba mfumo mpira sasa hivi umebadilika sana.
Ndio.
Sio football ambayo, yani sasa hapo nakuja kwenye swali la ukiangalia sisi wafungaji wetu wamekuwa wachache, yani kwa maana magoli yao tunapata magoli machache, si ndio?
Ni machache. Ndio.
Ni kwa sababu kwa sasa hivi dunia, yani mpira wa sasa hivi duniani utegemei striker peke yake aweze kufunga.
Afunge.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kipindi Young Africans wana struggle kuhusiana na mastriker, kocha wao aliyekuwepo nadhani Miguel Gamondi akatengeneza system ya uchezaji ambayo viungo ndo wanakuwa wanaweza wakafunga magoli mengi sana kuliko mshambuliaji, kwa sababu timu ilikuwa tayari na tatizo la mshambuliaji.
Mengi. Tukamwona Aziz Ki.
Kwa hiyo ndo tukampata Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mpira wa miguu wa kisasa sio football ambayo inahitaji utengeneze mfumo ambao utakuwa unamtegemea zaidi striker.
Ndio. Striker, ndio.
Hapana, mfumo ambao kila mtu anakuwa ndani ya mfumo na unamruhusu kucheza, kucheza kwa kujilinda, kucheza kwa kushambulia.
Kucheza mpira. Ndio.
That's why hata hii leo unaweza kukuta Shomari Kapombe anafunga, Nickson Kibabage anaingia ndani ya 18, sijui unanielewa, na anaweza akafunga pia, sijui unanielewa, winga wanafunga.
Ndio. Ya anafunga, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mfumo ambao umetengenezwa kwa sasa kwenye baadhi ya timu nyingi duniani ni mfumo ambao unamruhusu kila mchezaji Kuportray role yake wakati timu inashambulia, wakati timu inajilinda.
Ndio.
Kwa hata wakati timu inashambulia unaweza ukawa surprised Lucien De Rock ana goli, si unanielewa?
Inajilinda, ndio. Anafunga. Ana goli mawili ya ligi kuu.
Ana magoli mawili kwenye ligi kuu, si unanielewa?
Kwenye ligi kuu.
Kwa hiyo sio tena mfumo ambao tunahitaji kumtegemea tu striker, hamna. Ni mfumo ambaye yoyote ambaye atakuwa kwenye role yake vizuri wakati timu inaenda kushambulia, tunaweza anaruhusiwa kufanyaje? Kufunga. Kwa hata game inaweza ikaisha timu imeshinda chuma 5-0.
Kufunga, ndio.
Lakini ukiangalia ile magoli yana mgawanyo, kafunga fullback, kafunga wingback, kafunga striker mwenyewe, kafunga kiungo wa katikati, unaweza kukuta center back naye aliingia akakutana na pasi That's all.
Kikafunga kiungo wa katikati akafunga. Ni mapema mno, lakini naomba tu labda kwa faida ya mtazamaji. Msimu tunamuona Fabrice Ngoi ndo anaongoza akiwa na magoli 8. Miongoni mwa mastrika wawili wa Simba na Yanga ambao siku zote watu wanatarajia Simba na Yanga, kwa sababu hivi viatu huwa vinabadilishwa Simba na Yanga. Raundi tunaweza tukapata mtu mwingine kutoka nje ya Simba na Yanga akawa mfungaji bora. Wakati hizi mechi wakati wengi wana 15 na 16.
Inawezekana, lakini Depo ana magoli 6, ana magoli 6, si ndio?
Yeye ana magoli 7, ana magoli 6, ana magoli 6 ndio.
Mfungaji bora mpaka sasa hivi kinara ana magoli 8.
Ana magoli 8 ndio.
So bado sana.
Bado sana, kwa hiyo ni mapema kumtabiria.
Yeah, bado sana. The problem is consistency kwenye hasa kwa wachezaji hawa wengine. Ile inawezekana kama ambavyo ilitokea kwa George Mpole.
Ni ngumu kuitaja Azam usipomtaja Faisal Salum Feitoto. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye, unaweza kusema amechangia magoli mengi. Faisal yeye amechangia magoli 11. Hapo kuna wengi unaweza kumtajia tu orodha, wengi ambao wamehusika na magoli mengi. Lakini kwa nini nimeanza na swala la Faisal? Itakuja hapo. Ukiangalia wengi waliochangia ni Faisal Salum ana magoli 11, Fabrice Ngoy ana magoli 8, Derson ambaye ni Depo ana magoli 7, kumbuka ana magoli yake 6 na assist 1, mtu kama atakuwa amesahau tunamkumbusha. Elie Mpanzu ana goli, yeye ana mchango wa magoli 7, lakini Ibrahimu Moro huyu wa Singida Black Star yeye ana mchango wa magoli 7 na Paul Peter ana magoli 7. Nilianza na swali la kuuliza kwenye ukilizungumza Azam kwa sasa amemaliza mechi zake 16 za mzunguko wa kwanza na takwimu zake ni nzuri akiwa nafasi yake ya 3. Jina la Faisal Salum Feitoto ana magoli 5, ana magoli 5 na assist nyingi ambazo zimemfanya kuwa na mchango yes.
Ni kujibu tu kwa urahisi. Faisal Salum ni talented player. Yaani ukisikia huyu ni talented player, yaani kwa jibu rahisi tu ili tusizunguke sana kuhusu mchezaji kama Faisal Salum, tushazungumza sana.
Ndio.
Ukisikia talented player ni yule mchezaji ambaye amekuwa akifanya vitu sahihi kwa wakati sahihi na kwa kujirudia rudia uwanjani na timu imekuwa ikinufaika na maamuzi yake.
Kwa wakati sahihi. Na mchango wake ndio.
Sio na yeye, kwa sababu anafanya kitu ambacho ni sahihi kulingana na muda sahihi.
Na muda sahihi.
Unajua kuna muda unaweza ukafanya maamuzi hata kwenye maisha unaweza ukafanya maamuzi lakini maamuzi ambayo tayari yako nje ya muda.
Ndio.
Si unaelewa? Yaani umefanya maamuzi sahihi ila uko nje ya muda. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hata Faisal Salum ni mtu ambaye huwa anafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi anapokuwa uwanjani, tena kwa kujirudia rudia.
Uwanjani. Kwa kujirudia.
Kwa hiyo ni lazima utakutana na namba za Faisal ni nzuri sana, hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu yeye ndo anayejua vizuri Azam ambayo ikishatoka kwenye progressive phase ikishafika kwenye attacking area inakuwa inapaswa kucheza, ni Azam ambayo inapaswa kucheza vipi. Kwa hiyo ndio wale players ambao kwenye kutoa assist atatoa assist.
Assist kwenye kufunga atafunga ndio.
Kwenye kufunga anatoa, atafunga. Atakapoamua sasa nipige cross atapiga cross. Kwa hiyo anafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi.
Cross ndio.
That's why namba zake zinakuwa zinamlipa sana.
Ndio.
Lakini pia anawajua vizuri wale ambao anakuwa anacheza nao kwenye attacking zone.
Umemzungumza vizuri Faisal. Nataka nikuulize swali hapo hapo upande wa Faisal. Amekuja Derson Depo kwenye dirisha dogo hili. Tayari ana mchango wa magoli 7 ndani ya timu, na wakati kuna wengine ambao wameanza mzunguko wa kwanza hadi tunavyozungumza mzunguko wa pili. Hii inakuwa na tofauti gani? Wewe umekuja mzunguko wa pili, ndio umesajiliwa kwenye dirisha dogo ambao club ilikuwa na mechi chache, na ukimwangalia Depo amecheza michezo 5 mpaka 6 ya ligi kuu akiwa na klabu ya Yanga, lakini ukijumlisha na mechi 10 akiwa ndani ya klabu ya Yanga, tayari ana mchango wa magoli 7 ndani ya ligi yetu. Yaani hapo target ninalotaka kuuliza, mchezaji ndo amekuja ni mapema, lakini tayari namba zake zimeanza kumfavor.
Yani ni kama
Na maana hapa leo ninapozungumza wenye michango mkubwa ndani ya ligi yetu kwa hadi sasa, wakati ligi imesimama, watu wakiwa na mechi 15, unaweza kusema duru la kwanza lilikuwa limetamatika, ana mchango wa magoli 7 ndani ya klabu na ameingia kwenye dirisha la Januari.
Yaani unautafuta urahisi wa Depo,
Ligi yetu ni yani swali langu linaenda ndani ya ligi yetu ni nyepesi ligi yetu.
urahisi wa Depo kupata hizo numbers Yani inawezekana hilo swali ukaniuliza, yani na mimi naweza nikakurudishia swali, yani Mayele alipofika Young Africans alikuwa nyuma ya mfungaji bora, yani nusu awe mfungaji bora.
Awe mfungaji bora.
Ligi yetu ni nyepesi au ni hamna? Ni mchezaji tu ambaye ana kipaji. Usajili wake umekuwa umefika kwa wakati sahihi, kafika kwenye timu, kafiti kwenye system ambayo mwalimu ameitengeneza. Bahati nzuri ni mwalimu ambaye anamjua vizuri. Yani hapo hutaki kwenda kwenye ligi, unatakiwa uende kwenye timu ambayo Ameenda kucheza, sio unanielewa? Kwa sababu ukiangalia wamesajiliwa wachezaji wangapi kwenye kosi Young Africans? Ile ukiangalia namba ile ukiangalia wachezaji watano, si ndio?
Kwenye dirisha wachezaji 6 wamesajiliwa, wachezaji watano.
Hapo tunarudi hadi nyuma dirisha kubwa. Zaidi ya wachezaji 12 na zaidi, si ndio?
Na zaidi ndio.
Wamesajiliwa kwenye kosi Young Africans. Ila mpaka sasa hivi ambaye ukimtoa Mohamed Hussein ambaye namba zake ni kubwa ni nani? Ni Depu, si unanielewa?
Ni Depu. Ndio.
Kwa hiyo amefika, ameingia kwenye timu, system imemkubali vizuri, then anaonesha profit zake. Yaani ni science, ukisikia science sometimes ni kwamba huu ni usajili. Kwa hiyo usajili mara nyingine unaweza ukafika ukaclick ikalipa. Unaweza ukafika ukachukua muda ukaclick.
Ndio ukaja kukulipa.
Kwa mfano kama Joyce Lomalisa amesajiliwa na Young Africans, watu wakasema ubisho huyu kaingia mechi mbili tatu watu hawamuelewi. Baadaye kaondoka kina Shabani Juma, kina nani, akabaki Joyce Lomalisa, nipe nikupe, kila game yeye ndo anazima. Sio na yeye fullback ya kushoto pale akaja kusaidiwa na kina Nickson Kibabage.
Anazima ndio.
Kwa hiyo hata kwa Laurindo Depu ni mchezaji ambaye kaingia kakutana na mfumo mzuri, sajili yake imeanza kulipa mapema.
Vizuri.
Kwa hiyo sio mchezaji ambaye amefika tukasema tutampa mna no. Kashafika kashaonyesha kile ambacho yuko nacho, kwa sababu pia ya system ambayo mwalimu kamtengenezea. Yaani kumbuka tu ili kwamba mfumo mwalimu anatengeneza mfumo ambao mchezaji anakuwa ndani yake kulingana na matakwa ambayo mwalimu anahitaji.
Kampa ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiachana zile techniques za mchezaji, sijui kupiga kichwa, kupiga pasi za chini, kwa mfano kama Depu alivyo, ana ile technique nzuri ya kucheza aerial ball, kwa maana ya kucheza ile mipira ya kucheza mipira ya kichwa, na amekuwa akijiposition vizuri, timing yake na nini imefika ika.
Anahitaji ya juu, ya juu ya kichwa ya juu ndio.
Kwa zile techniques zake jumlisha na system nzuri ya mwalimu, chemistry nzuri ambayo ameipata kutoka kwenye eneo la ushambuliaji, kaingia tayari numbers kama hizo utafanyaje?
La ushambuliaji ndio. Anazo ndio.
Utazipata. Kwa hiyo kuna muda mchezaji anaweza akaingia, mfano kama Depu leo ungemwambia sasa Depu unacheza kama false 9, tungekuwa tunaona maja. Hizo namba tusingekuwa tunaziona, si ndio?
Tunaziona ndio.
Mfano kama Allan Okello, sikasajiliwa dirisha dogo.
Ndio.
Kwa nini noise kwake zilikuwa nyingi kuzidi kwa kwa hiyo ile kuna ukianza kutafuta kwa Allan Okello inawezekana sababu ni nyingi sana, ikiwemo sababu nyingine ya ligi ambayo ametoka, amekuja huku kwetu akuta ligi ambayo ni ngumu.
Kwa Depu ambaye ametoka ndio.
Leo unatafuta top scorer ndio huyo ana numbers chache. Kwa hiyo kuna toughness ambayo iko Uganda, hauwezi yani ukailinganisha na hii ambayo iko Tanzania.
Chache ndio. Ukaita Tanzania, yani utofauti wa Uganda
Si unaelewa? Kwa hata kwa Depu katoka Poland she, si ndio? Katoka Poland kaja kucheza Kwa nini asikulipe?
Tanzania. Huyo ni Florence Renatus akiwa anaendelea kuchagiza chagiza. Kuna swali jingine linakuja hapa, lakini na wewe mtazamaji unaruhusiwa kuandika chochote hapo chini kuhusu swala la Depu kwamba ndo kaingia kwenye dirisha dogo lakini tayari namba zake zinambeba. Florence Renatus, tumalize na hili la mwisho kwa ufupi tu. Combination ya Prince Mpumelelo Dube na Depu ndani ya klabu ya Yanga, wote wakiwa na mchango wa magoli 7 wakati wao binafsi ndani ya ligi kuu.
Magoli 7 wote.
Wote wana mchango wa magoli 7 kila 7 7 kila mtu mchango wao.
7 7. Maana yake mchango wa magoli 14 kwenye magoli 32 ya Young Africans.
Yes, ya klabu ya Young Africans. Hii combination kwa ufupi tu ya Depu na Prince Mpumelelo Dube ndio
Mchango wa magoli 14 kwenye magoli 32 ambayo Young Africans wamefunga. Yaani maana yake ukitafuta unaweza kusema kama ni robo, si ndio?
wamefunga ndio. Ni robo,
Maana haiwezi kufikia nusu.
kwa sababu 15 15 ingekuwa 30 32 32.
Yeah. Huwa ina ni kama sometimes huwa tu inatokea kwenye football. Yaani hainaga system kwamba sasa Depu amekutana na nini, yani hamna, yani inatokea tu kwamba fulani kafika, mmeingia mkatengeneza chemistry nzuri, hatimaye timu ikawa inanufaika kupitia Kwa hiyo siri ni kwamba mfano kwa mchezaji kama Depu na Dube, sio kila mechi unatakiwa kuwachezesha yani wawe pamoja wanacheza, no, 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 no.
Ndio. Mkatengeneza nzuri, ndio. Inafanya nyie wawili.
Inakuwa ina depend na aina mpinzani ambao unakuwa unaenda kucheza naye, yani inakuwa ina depend.
Kukutana naye ndio.
Kwa hiyo imetokea tu kwamba Depu, sababu wengi alipofika Depu tulikuwa tunasema kazini kwa Dube kuna kazi, lakini mwalimu katengeneza system ambayo inakuwa inawapacha wachezaji wote wawili.
Kuna kazi ndio. Wawili
Kwa hiyo kuna game ambazo mtakuwa mnasema kwamba tunamhitaji kumuona Dube pamoja na Depu.
na Depu
Kwa hiyo congrats kwa mwalimu wa Young Africans ambaye yeye ndo ametengeneza mfumo ambao unawaruhusu kucheza na two strikers, na baada ya kuitengeneza ndiyo ambayo imekuja kumlipa.
Na two strikers ndio. Kumlipa ndio.
Kwa hiyo isingekuwa imemlipa tusingekuwa tunazungumza mimi na wewe hizi story sasa hivi. Ila mwalimu ndiye ambaye kuna kitu alikiona kwa Young Africans ya kulingana na wapinzani ambao walikuwa wanaenda kucheza nao, amekitumia, kimemlipa. Ndio hichi ambacho leo
Kimemlipa. Tunakizungumza leo tu combination ya magoli 14 ndio.
tunakizungumza. Kwa hiyo hiyo ilikuwepo mzee akina Gattuso na Pirlo, sijui unanielewa eh? Pale Real Madrid kulikuwa na Luka Modric na Toni Kroos, kwani ilikuwaje pale, si unanielewa? Yani Inatokea tu kwamba mwalimu amemwangalia huyu, amemwangalia huyu, huyu ana techniques, huyu ana hizi, ana huyu mpinzani wetu ana kitu gani, amemweka kulingana na mechi iliyoko mbele, kawaweka kwenye game, kaona inalipa, so atakuwa anatumia kadri ambavyo atakuwa anakutana na mpinzani wa aina. So sio kitu ambacho kina formula, ila ni kitu ambacho kinaanzia kwa kocha. That's why wanasema hivi, timu yoyote ile ili upate timu ambayo inaweza ikachukua makombe mengi, lazima upate mwalimu mzuri. Si unaelewa?
Ndio.
Tukisema mwalimu mzuri ni mwalimu ambaye atakuja na system nzuri, system ambayo inakuwa inaendana na players ambao upo nao kwenye kikosi.
Kwenye kikosi chako.
Yaani mwalimu kabla haja implement system yake, mwalimu yoyote yule ambaye anakabidhiwa timu, kabla haja implement system yake, huwa anataka kupata muda wa kumjua kila mchezaji.
Ndio.
Yaani akishajua kila mchezaji ana aina gani ya uchezaji huyu, si unanielewa?
Ndio.
Au hii timu imekuwa ikicheza katika aina playing style ya aina playing style ipi? Ndio yeye sasa atasema playing style yenu ni hii ndio, ila tutacheza kwenye application hii na hii na hii kulingana na techniques ambazo nimeziona kutoka kwa baadhi ya wachezaji.
Kwa baadhi ya wachezaji, ndio.
Kwa hiyo alipokuwepo Romain Folz, nitakukumbusha, alipokuja Young Africans aliintroduce 4-3-3.
Ndio.
Yanga ikawa inacheza direct football, si ndio? Yaani Pacome ambaye anapenda ufate mpira hapo chini kwenye ile progressive phase aanze kudrive nao. Sasa hivi unamwambia akae kule mbele Ausubiri mpira upigwe na Baka au Azizi Andabwile aanze.
Ausubiri mpira.
Pacome hawezi kugombania mipira. Yaani hicho ni kitu cha kwanza mwalimu una note kwamba huyu player wangu anapenda kudrive mpira. Kwa hiyo sasa huyu nitakapomtumia nitakuwa namtumia kama either free man player wakati ambao timu inafanya build up, hao watakuwa ni progressive man. Ni vitu viwili ambavyo vinafanana. Kwamba progressive man kwa maana ya asiwe anapiga pasi, mpira akishaupokea drive asogee mbele, kwa sababu ndio tekniki yake yeye, ndio makuzi yake yeye kwenye ukuaji wake wa mpira, amejifunza hicho kitu. Kwa mwalimu atakapotengeneza system nzuri kulingana na wachezaji alionao. Kuna timu inakuwa na wachezaji wa kawaida tu. Sio, unaelewa? Achana na ile timu ambayo inakuwa tuna na yani imekutana tunasema na kismart, kibahati nini, wengine wako hoi chenyewe kime. Yaani kuna timu tu inakuwa na wachezaji wa kawaida, ila mwalimu anatengeneza system nzuri kulingana na techniques za wachezaji, then unaanza kuiona timu inafanya vizuri.
Bana, huyo ni Florence Renato akianza hapa kutoa madini, huenda asimalize. Zilikuwa ni takwimu za ligi kuu ambao unaweza kusema duru la kwanza limetamatika, lakini kuna wengine wa mechi mbili. Nimalize tu na hili, kuna timu nne pekee ambazo hazijafungwa katika mechi za nyumbani. Mark, mtaelewe hivi, timu ambazo hazijafungwa mechi zozote nyumbani, ambazo kwenye mechi zao za nyumbani hawajaruhusu au hawajafungwa ni Young Africans, Azam na Pamba Jiji, pasina kuisahau Mashujaa. Hizo ni klabu nne pekee ambazo
Umewataja Mamboi hapo. Ungeanza nao tu. Ukianza tu na Pamba Jiji unaweza mimi shabiki wa Pamba Jiji.
Tunatoa
Kwa hiyo ungeanza na Pamba Jiji ningekuelewa zaidi.
Basi sawa, Pamba Jiji, Mashujaa, Azam na Young Africans. Mimi ni Hassan Saddam, nilikuwa naye Florence Renatus aliyesimamia kazi, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.